Alizaliwa Januari 22 mwaka 1963 wilayani Kongwa, mkoa wa Dodoma. Alianza safari yake ya elimu katika shule ya msingi Matare mwaka 1971 mpaka mwaka 1977 kabla ya kujiunga na shule ya sekondari Kibaha mwaka 1978 mpaka mwaka 1981 na kumalizia kidato cha sita Old Moshi High School. Hii ilikuwa ni mwaka 1982 mpaka mwaka 1984. Alisoma shahada ya umahiri ya sayansi ya kilimo nchini Norway mwaka 1995 mpaka mwaka 1996 na shahada nyingine ya umahiri ya usimamizi wa biashara MBA kutoka Eastern and Southern Africa Management Institute mwaka 2005 mpaka mwaka 2008. Alikuwa afisa rasilimali za wilaya katika Wizara ya Maliasili na Utalii mwaka 1988 mpaka mwaka 1989. Akawa meneja wa pori la akiba la Selous mwaka 1993 mpaka mwaka 1994 na akawa mkurugenzi wa mradi wa Serengeti Magharibi mwaka 1996 mpaka mwaka 1998. Mwaka 2000 mpaka mwaka 2025 amekuwa mbunge wa jimbo la Kongwa Dodoma kwa mfululizo wa mwaka 2000 mpaka mwaka 2005, mwaka 2010 mpaka 2015 na mwaka 2015 mpaka mwaka 2020. Novemba 10 hadi Novemba 15 alikuwa naibu spika wa bunge la Tanzania. Alichaguliwa kuwa spika wa bunge la Tanzania kwa miaka 6 kuanzia mwaka 2015 hadi alipojiuzuru Januari ya mwaka 2022. Ikumbukwe amefariki Agosti 6 mwaka 2025 akiwa na umri wa miaka 25. Sasa taarifa za kifo chake pia zilimfikia kila mmoja, ambapo taarifa hizo zilitolewa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia spika wa bunge ambaye aliandika ujumbe mkubwa sana, ambapo aliandika: kwa masikitiko makubwa naomba kutoa taarifa ya kifo cha kiongozi wetu, mwanasiasa mkongwe na spika mstaafu wa bunge Job Ndugai kilichotokea leo jijini Dodoma. Natoa pole kwa familia ya marehemu, ndugu, jamaa na marafiki wa jimbo la Kongwa. Mwenyezi Mungu awape moyo wa uvumilivu na subra katika kipindi hiki kigumu. Dr. Tulia amesema ofisi ya bunge kwa kushirikiana na kamati ya mazishi pamoja na familia ya marehemu inaratibu mipango ya mazishi na taarifa zaidi zitaendelea kutolewa. Ndugai, na kukumbusha pia amefariki akiwa na umri wa miaka 62, ambapo alizaliwa Januari 21 mwaka 1963. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia na yeye alizungumza kupitia barua yake aliyoituma na salamu za rambirambi akisema: nimepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninatoa pole kwa familia, wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, watumishi wa Bunge na wabunge wote aliyotumikia nao akiwa spika wa bunge letu na wananchi wa Kongwa, ndugu jamaa na marafiki. Tuungane pamoja kumwombea kwa Mwenyezi Mungu na kuwaombea familia, ndugu jamaa na marafiki uvumilivu, faraja na moyo wa ibada katika kipindi hiki kigumu. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Sasa ndio hivyo, Job Ndugai amefariki siku ya jana nilikuambia, lakini pia umeweza kuona namna ambavyo wadau mbalimbali wakionesha kuunga mkono kile ambacho kimetokea. Mtazamo wako uko vipi? Niandikie maoni yako chini ya video hii. Mimi naitwa Master Jimmy.